Serikali ya awamu ya sita imeendelea na ujenzi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyoanza kujengwa tangu serikali ya awamu ya kwanza. Ujenzi huu ulianza mwaka 1975. Hospitali hiyo inajengwa katika eneo la Kwangwa kwenye manispaa ya Musoma. Ilipofika tarehe 1 Julai 2023, hospitali hii ilianza kutoa huduma. Tunavyosema ujenzi ulichukua muda mrefu ni kwa sababu ya ubora wa hospitali ile, hospitali ya rufaa. Kuna wakati huwa nafika nasema ile ndio hospitali ya kanda pase kwa standards zilizoko pale. Sasa awamu zote zilikuwa zikiwa na plani ya kujenga, lakini ni katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ndipo ujenzi wake sasa umeshika kasi, na hivi tunavyozungumza ujenzi ule uko karibu asilimia 70 unakwenda 80. Ni hospitali kubwa ya kisasa, inatoa huduma za kibingwa. And as we speak tumeanza pia kupata wagonjwa kutoka mataifa jirani. Ujenzi bado unaendelea. Hospitali nzuri sana. Mkipata nafasi mtembelee mji wa Musoma, mtaiona. As we speak, huduma zinazotolewa of course ni pamoja na ENT, kliniki ya hemofilia, huduma za radiolojia, usafishaji wa damu, vipimo vya CT scans, huduma za watoto njiti na huduma za tiba mtandao, yaani telemedicine. Hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere pia imeanza kuzalisha gesi tiba ya oksijeni kwa ajili ya kutoa huduma kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hiyo katika hospitali hiyo na hospitali nyingine jirani. Niseme tu uwepo wa hospitali hii as we speak umepunguza for more than 70% zile referral cases ambazo zilikuwa zinapelekwa Bugando. Sasa hivi wananchi wanapata huduma katika mkoa wa Mara.